Takamiwa mie.
Kwema.
Bwana sio kwema kabisa.
Naona leo umeibuka bwana kwa wenzako.
Ah, lazima niibuke kuja kuangalia timu yangu ya utotoni.
Timu ya utotoni huko.
Timu ya utotoni.
Eh bwana. Eh.
Unajua yani unapokuja kuangalia Simba, yani Simba unapoangalia, yani kwanza kabla hujaanza kuangalia, yani unaweza ukaona ni bonge ya timu moja hatari sana, ambapo kwamba ni kila atakapofika golini goli.
Eh.
Ila sema sasa ndo sasa njoo uangalie sasa live, ndio utajua kabisa kweli Simba ni mbovu kuliko sio kawaida.
Dakika 90 zimetamatika, sare ya 1-1 dhidi ya timu ambayo imetoka kupanda ligi la kwanza.
Daraja. Yani imetoka daraja la kwanza imekuja kwenye ligi na kuja kusali na wana bahati. Yani Simba washukuru wana bahati, Albadili walosoma imewasaidia.
Wana bahati.
Yani bila Albadili walikuwa wanakufa hii mechi. Yani wamshukuru Juma, yani wamshukuru Shabani nani yule? Shabani mpira pesa. Yani wamshukuru baada ya kusoma Albadili imewasaidia, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinafanyeje vinajificha. Lakini bila Albadili ya Juma ya mpira pesa, haki ya mamangu mwanamke, yani ilikuishaisha hii.
Wanapotea. Watu wamezidiwa wapi leo? Dakika 90 najua umezitazama vizuri. Mtibwa Sugar kama unavyosema ni timu ambayo imetoka kucheza ligi ya kwanza dhidi ya timu ya ligi kuu.
Yani wamezidiwa kila idara. Kwa sababu ukimwangalia Simba anavyocheza, alafu na ukiangalia timu mechi zinazomfuata hapo mbele, yani unajua kabisa kwamba anaenda kupoteza mwelekeo wa ramani kwenye soka. Shida ni kwamba kitu kimoja, tumekuja kumpata Simba ambao kwamba ashajeruhiwa. Sasa kama amejeruhiwa, tunataka kitu kimoja, yani sema sasa kitu, yani kwanza wamshukuru TFF kwamba hatujakutana naye kwa mwaka uliopita, tunakuja kukutana mwaka huu mara mbili. Kwa hiyo vipigo bado vinaendelea. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote kwamba Simba wanapobugi ni sehemu hii, uwezi ukamfunga kocha alafu huyo huyo ndo unataka aje afundishe timu yako. Ana kitu gani kipi ambacho kitakuja kubadilishia kwenye timu yako? Walimleta kocha matatu ambao walimfunga goli 3, alafu dakika ya mwisho wamekuja kumuondoa, wamemleta tena kocha walomfunga kwenye hatua ya mtoano kwenye shirikisho, alafu leo atakuja kuwaofa kitu gani kipya ambapo paki ionekanike kwamba huyu ni kocha mzuri kwao. Ujue hata kama una hela, hebu jaribu kujiminya, utafute kitu kizuri kitakachokupa faida baadaye. Sio kwamba kukosa hela ndio upoteze mwelekeo kabisa na kwamba kila kitu sasa unafanya kitu. Haya, tunaangalia usajili unaofanyika sasa hivi. Tunaangalia usajili. Je, usajili uliofanyika wachezaji watakuwa na morali kama waliotoka nao kuja Simba?
Au pengine wanaendana na sehemu ambayo wanakwenda.
Na je, kwamba kitu kwanza, kuna wengine wameangalia mechi washajua kabisa kwamba hapa tumekuja kupoteza muda. Haki ya mama tena. Kuna wachezaji waliosajiliwa wamekuja kuangalia mechi na waliopewa bure na wenyewe wamekuja. Yaani kabisa wanaona kabisa wamekuja kupoteza muda, viwango vyao vinakuja kufa.
Nani wamepewa bure?
Si Kibabage.
Sawa, tuendelee.
Sasa mpaka tuanze kuongea Kibabage mpaka apite anisikie.
Tuendelee.
Kibabage wamepewa bure. Kuna mchezaji wamemsajili, sijajua, hatujajua kwa sababu tunakuja kuyajua baadaye. Wanaweza kusema amesajili kumbe na wao wamepewa bure. Kwa sababu kuna wachezaji wengi wanapewa bure. Kwa hiyo niseme kwamba wamekuja wameona timu yao na jinsi inavyocheza na kiwango kilichopo, wameona kabisa wanakuja kupoteza kiwango chao. Haki ya, kama mtu anajitambua, mchezaji anajitambua, huu ndo muda sahihi wa kuamua maamuzi kabla dirisha halijafungwa.
Sawa, kesho mnacheza dhidi ya wazee wa Tanganyika.
Sisi kama kawaida yetu, sisi hapa Wanayanga, sisi kwetu ni furaha muda wote. Sisi tunaenda kumkanda JK nani Mashujaa, tunamkanda Mashujaa. Nilikuwa niko JKT nikajua anacheza JKT. Tunaenda kumkanda Mashujaa, alafu tunasafiri tunaenda kule Al Ahly, tunaenda kumkanda Al Ahly pale pale nyumbani kwake. Sisi tunafanya masiala kwenye usajili na tufanye masiala kwenye uongozi. Na ndio maana sisi tunasimama na slogan moja tu kwamba usajili ufanyike na mtu mmoja, sio kila mtu atie mkono.
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja tu.
Wao wenzenu
Akifeli amefeli yeye, sio kwamba aseme kwamba alimtuma fulani, sio nilimwambia fulani, sio nani kaenda kala cha juu, sio hivi na hapana. Yani hapa hakuna kula cha juu. Kama kuna wengine walienda sehemu wakaenda kuanza, kabla hajaongea dila anaanza kuweka je, cha juu shilingi ngapi cha kwangu, nitapata shilingi ngapi?
na mimi nitapata shilingi ngapi?
Wewe ina maana nimekuja kwa ajili ya udalali, hebu pisha hapo, tokelea mbali.
Kwa kesho Mashujaa bwana mna ngapi?
Yani Mashujaa atatusamee.
Mashujaa atatusamee kwa sababu sisi tunachokitaka ni kutetea ubingwa wetu ambaye NBC ndo kombe ambao sisi tunajua ladha yake. Yaani hakuna mtu mwingine, na kama kuna timu ishe kuchukua NBC niambie. Sisi ndo tunajua ladha ya NBC.
Wengi washachukua wengi.
NBC, naomba niambie NBC toka ameanza kudhamini hii ligi, naomba niambie aliyechukua NBC.
NBC Premier League.
Waishachukua wengi wakina nani, unataka kuanza kunitukanisha na watu?
Sawa.
NBC siongelei Vodacom, naongelea NBC.
Sawa. NBC. Sawa.
Toka NBC kachukua kijiti, mimi nadhamini ligi ya Tanzania. Kikombe naweka hiki, kikombe naweka hiki, kikombe kipya. Naomba mtu kama kuna mtu anajua ladha yake aniambie. Sisi tunajua ladha NBC na tunajua huduma za NBC. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tuendelea kukingania hiki kikombe mpaka si wenyewe tuseme basi.
Msimu huu mpaka sasa hivi mna makombe mawili. Ngao ya jamii hamwachi kitu.
Kama kawaida yetu. Kama kawaida yetu. Tunaachaje?
Sasa inabidi mpumzike sasa.
So makombe mawili, tuna makombe matatu. Mbona unashindwa? Ah, jamani. Yaani shida mimi tunakuwa yani tumeenda kuchukua kombe Rwanda, mbona unashindwa kuelewa?
Sawa.
Tumekuja kuchukua ngao ya jamii.
Kumbe lile mnalihesabu.
Tunahesabu si nimekuja Yanga Afrika.
Okay.
Tumechukua ngao ya jamii, tumemfunga Simba, tumeenda Zanzibar, tumeondoka na kombe. Vikombe vitatu tunavyo mpaka dakika hata mwezi wa pili haujafika.
Tayari.
Yaani sisi tunasema kwamba ni bora useme chezeni burudani, usiseme kwamba kuna kikombe hiki hapa sasa nataka Yanga mshindane. Haki ya Mungu utatuua. Utatuua.
Na kumalizia pengine la ushauri kwa wenzako sasa, ushauri kwa wenzako.
Cha kuwashauri waendelee hivi hivi ili mimi niendelee kuenjoy.
Acha utani bwana.
Ndio sasa unafikiri tawashauri nini? Mimi nachotaka kwamba huu fukufuku lililopo, hiyo si fukufuku lililopo waendelee nalo ili sisi tunaendelea kuenjoy.
Kwa wenyewe mnafurahi.
Sasa wewe kwa jirani kwako kunapokuwa kunaungua, wewe kwako kuzima, unashindaje kufurahi? Yaani ukiona kwa jirani kunaungua, wewe endelea kupiga makofi. Usitafute maji ya kwenda kumwagilia ili uzime moto.
Au sio?
Atakuja kushtuka.
Shukuru sana.
Amina, amina.